Raila Odinga amepinga ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa. Raila aliyezungumza akiwa kaunti ya Mombasa amesema kuwa nia ya serikali ya kubinafsisha bandari hiyo bila kujumuisha viongozi ni potofu. Odinga pia ameikashifu serikali kwa kile anachodai ni kuingilia shughuli za kaunti, kama anavyoeleza Brian Amwai.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party.
Akizungumza baada ya kufanya kikao na magavana wa Azimio mjini Mombasa, kinara wa Azimio Raila Odinga alisema kuwa Azimio inapinga vikali kubinafsishwa kwa bandari ya Mombasa.
We are perturbed by the decision to have the port privatized or concessioned without public participation and the involvement of county government of Mombasa. One would ask, why is the process shrouded in secrecy? What is the economic value of the privatization stroke concessioning to Kenya, the people of Mombasa, Mombasa County, and the coast region as a whole? Azimio la Umoja One Kenya Coalition does not support or concessioning of the port, and we shall resist it until the issues Kenyans have raised are openly and adequately addressed.
Ni madai ambayo Rais William Ruto amepinga, akiwahakikishia wakazi wa Mombasa kuwa hilo halitafanyika.
Mambo ya privatization ya port ya Mombasa haitafanyika when we are in government. Niliwaambia kwanza ya kwamba nikifika ofisini, ile maneno ya kulete CFS Nairobi, ya kulete operations ya port ya Mombasa Nairobi, tutarudisha port operations to Mombasa, na tulifanya hivyo on my day one. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba ile port sasa tunataka tuipanue vizuri na tuweke nafasi kubwa zaidi ya kuzalisha ajira na kuzalisha mali, kwa sababu ile port sasa iko na uwezo ya kuserve South Sudan, DRC, Rwanda pamoja na Burundi, hata pamoja na ndugu zetu wa Uganda hapa, na tunataka tuipanue kwa njia inayofaa. We are going to work with the private sector in that process, but the port will not be privatized.
Raila pia alikashifu serikali kwa kile anachodai ni kuingilia shughuli za kaunti, akitaka serikali kutohujumu ugatuzi.
That the national government should respect the constitution and stop meddling in the affairs and functions of county governments. They should desist from the current interference in the mandate of devolved functions such as distribution of fertilizer, construction and opening of markets, health sector, and commissioning of industrial parks.
Odinga alisema kuwa mipango ya serikali za kaunti yapaswa kuachiwa serikali za kaunti.
County governments under Azimio la Umoja One Kenya Coalition shall endeavor to diligently serve the people and demonstrate our commitment.
Brian Amwai, Look Up TV.